Siwezi sema ya kwamba wako tayari kwa kupima corona, kwa sababu hiyo ni kitu yenye mtu mwenyewe sasa anajitolea. Ukija kama hivi daktari, umetutangazia kwamba sisi watu wa mtaa wetu hapa tunataka wapimwe corona. Sisi jukumu letu kama wazee wa mtaa ni kuwatangazia. Yule ambaye atakuja atakuwa sasa ni hiari yake yeye mwenyewe, anataka ajue hali yake. Ni kama ugonjwa wa ukimwi, eh? Hulazimishwi kwenda kupima ukimwi. Hata wakati ugonjwa wa ukimwi ulipotokea, kuna mtu alikuwa analazimishwa? Hakuna. Ni sasa ni hiari yako wewe mwenyewe uende pale useme, mimi nataka nijue hali yangu. Ndio unakuta sasa mtu anaenda kufanya nini? Anaenda kupima. Na hivi saa hii serikali pia ikijitolea iseme huku mashinani, kwamba tunataka hizi vitu za kupima ije wapimwe, sidhani kama watakataa. Ona, lakini sasa jukumu ni ya kwamba mwananchi anaona kuchoma fea yake kwenda Makadara kwenda kupimwa inakuwa ni vigumu kwake yeye. Kwa sababu anaona hii mia yangu niko nayo, nitajitolea niende Makadara kwa sababu nipimwe kwa ugonjwa wa corona. Na saa zingine anakuta hana hiyo ugonjwa. Unaona? Because yeye tayari asha believe hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa. Sasa hata toa kwa shilingi 100 yake ati aende kule aende kupimwa. Lakini kama madaktari wanaweza wafuata nyumbani, nafikiri wanaweza.